Palipo washindaji. Yesu.
Mzee wetu Meshuko Ole Mapi Mukare katika kipindi cha uhai wake ni pamoja na tiba ya asili kwa wenye mahitaji mbalimbali, kwa wagonjwa na wasio wagonjwa, lakini wenye mahitaji yanayolandana na huduma ya tiba za asili. Alikuwa mpatanishi, aliweza kutatua migogoro mbalimbali ndani ya jamii. Alikuwa kiongozi katika jamii ya kifugaji na wasio wafugaji. Aliweza kuwa mstari wa mbele katika masuala yote ya maendeleo katika jamii, hasa katika suala la elimu, afya, ufugaji pia na ufugaji bora. Alikuwa mshauri katika jamii kwa ujumla. Alikuwa mlinzi na mtunzi mzuri wa mazingira. Amekuwa mjumbe wa muda mrefu ndani ya bodi ya Manyara Ranch Conservancy. Pia amekuwa na ushirikiano na kiunganishi muhimu kati ya jamii ya kifugaji na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mfano, mnamo mwaka 1998 marehemu Mzee Meshuko Ole Mapi Mukare alimshauri Rais Benjamin William Mkapa kurudisha shamba la Manyara Ranch, kuweka lami barabara ya njia panda ya Monduli na mgogoro na utatuzi wa mgogoro wa wilaya wafugaji wa wilaya ya Longido, na yote yalitekelezwa na serikali. Kuzaliwa. Mzee Meshuko Ole Mapi Mukare ambaye kwa rika lake ni Ormeshuki alizaliwa mwaka 1914 katika maeneo ya Endulen wilaya ya Ngorongoro kwa sasa, ambapo aliishi hadi mwaka 1949 alipoamua kuhamia katika eneo hili ambapo ameishi mpaka mauti ulipomfika. Ole Mapi Mukare alipata elimu isiyo rasmi ya jamii ya Kimasai juu ya maadili, utunzaji wa familia, afya, ufugaji, ulinzi na utunzaji wa mazingira. Ndoa. Mzee Meshuko Ole Mapi Mukare aliingia jando mwaka 1932 ambapo mwaka 1936 aliozeshwa mke wa kwanza na baba yake mzazi. Baadaye alioa wake wengine na kufikisha idadi ya wake wanane. Walio hai kwa sasa ni wake sita, wawili wametangulia mbele ya haki. Amejaliwa kuwa na watoto 54 ambapo walio hai ni 52 na wawili wameshatangulia mbele za haki. Amejaliwa kuwa na wajukuu 177, vitukuu 84 ambapo walio hai wako 81, watatu wameshatangulia mbele za haki, na amejaliwa kuwa na kilembwe mmoja. Kazi. Mzee Meshuko Ole Mapi Mukare katika uhai wake alijishughulisha na ufugaji, matibabu ya asili na masuala mengine ya kijamii. Mwaka 2005 Meshuko Ole Mapi Mukare aliweza kuanzisha ujenzi wa shule ya msingi kwa ajili ya watoto wake na jamii inayomzunguka, ambapo serikali ilipokea shule hiyo na kuisajili na kuiendeleza. Ubatizo. Mzee Meshuko Ole Mapi Mukare aliamua kujiunga na kanisa la KKKT ambapo alibatizwa yeye pamoja na familia yake yote tarehe 20 mwezi wa 7 2019 na Askofu Dr. Solomon Masangwa akishirikiana na Askofu Dr. Paulo Akio. Ugonjwa. Mzee Meshuko Ole Mapi Mukare alianza kuugua tarehe 4 mwezi wa 4 2020 na kupelekwa katika hospitali ya JKT Makuyuni ambapo alipatiwa matibabu na kurejea nyumbani kwake. Na tarehe 5 mwezi wa 4 hali ya Mzee Meshuko Ole Mapi Mukare ilibadilika na kupelekwa hospitali ya KKKT Kirurumo kwa vipimo zaidi. Baada ya vipimo ilishauriwa apelekwe kwa Dr. Frenki kwa matibabu zaidi, ambapo aliendelea na matibabu hadi tarehe 4 mwezi wa 10 umauti ulipomkuta saa 10 jioni. Shukrani. Familia ya Mzee Meshuko Ole Mapi Mukare inamshukuru Mwenyezi Mungu, inamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kumweka miongoni mwetu baba yetu mpenzi kwa umri wa miaka 106. Familia inapenda kulishukuru kanisa la KKKT Bonde la Ufa Mto wa Mbu na viongozi wote wa kanisa kwa kumlea baba yetu kiroho na leo kuongoza ibada ya mazishi. Familia inatoa shukrani kwa madaktari na wauguzi wote wa hospitali ya JKT Makuyuni, hospitali ya KKKT Kirurumo na hospitali ya Dr. Frenki Karatu kwa jitihada za kuokoa uhai wa baba yetu Mzee Meshuko Ole Mapi Mukare. Familia inatoa shukrani kwa majirani, ndugu, jamaa na marafiki kutoka sehemu mbalimbali waliojumuika nasi leo katika safari ya kuaga mwili wa baba yetu Mzee Meshuko Ole Mapi Mukare.
Nawashukuru tena pia majirani wote waliokaa na sisi kwa kuanzia siku ya tarehe 10 hadi leo. Hatukuona shida kwa muda wote kwa ajili ya uwepo wa majirani. Neno la Mungu Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa 7, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, na jina la Bwana lihimidiwe. Amen.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.